Serikali ya Malaysia imekubali kuanza tena utafutaji wa ndege ya abiria ambayo ilitoweka miaka 10 iliyopita, mojawapo ya tukio lililoacha fumbo kubwa juu ya usafiri wa anga. Ndege ya shirika la ndege la Malaysia MH370 ilitoweka Machi 2014 ilipokuwa ikielekea Beijing kutoka Kuala Lumpur ikiwa na watu 239. Juhudi za kutafuta mabaki ya ndege hiyo aina ya Boeing 777 zimefanyika kwa miaka mingi na mamia ya familia za waliokuwa ndani ya ndege hiyo zimesalia na maswali bila majibu. Siku ya Ijumaa, waziri wa uchukuzi wa Malaysia Anthony Loke alisema baraza la mawaziri limeidhinisha mkataba wa dola za Kimarekani milioni 70 kwa kampuni ya Marekani ya uchunguzi wa baharini ya Ocean Infinity kutafuta ndege hiyo. Chini ya mkataba huo, usipoipata hakuna malipo, ndivyo mkataba huo unavyosema. Utalipwa pale tu mabaki ya ndege hiyo yatakapopatikana. Utafutaji wa 2018 wa Ocean Infinity chini ya masharti kama hayo uliisha bila mafanikio baada ya miezi mitatu ya utafutaji. Juhudi za kimataifa ambazo ziligharimu dola za Kimarekani milioni 150 zilimalizika mwaka 2017 baada ya miaka miwili ya kutafuta. Utafutaji mpya utashughulikia eneo la kilomita za mraba 15,000 kusini mwa bahari ya Hindi. Ndege ya MH370 ilipaa kutoka Kuala Lumpur mapema tarehe 8 Machi 2014 ili kupoteza mawasiliano chini ya saa moja baada ya kupaa na rada iliyoonyesha ikikengeuka kutoka njia yake iliyopangwa ya ndege. Wachunguzi wa ujumla wanakubali ndege hiyo ilianguka mahali fulani kusini mwa bahari ya Hindi, ingawa haijulikani ni kwa nini ilianguka.